Meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi.
Kuhitaji. Yaani tunakuhitaji. Serious. Baraza hili limekwama kwa sababu ya mbunge. Mimi nataka niseme na ninalia rohoni kwa sababu ninajuta kumuunga mkono kichwa cha mwenda wazimu. Ogopa kiongozi asiyetaka vikao.
Sisi tunakaa na wananchi na wananchi wanazungumza mengi dhidi yako. Kweli kabisa. Watu wakisema na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu. Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako.
Tunavutana mno. Kila siku ni kutafuta mapungufu. Jambo ambalo jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu usiku wapi. Nikamwambia hebu nimemwona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatrace? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu.
Pamoja na huyo.
Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwenye nini? Nimeona ile taarifa jana ikanisikitisha. Sasa jamani, bado kuna watu wanahangaika kuiba. Sasa mstahiki meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Haiwezekani tukawa tunachukulia tu mzaha mzaha. Wananchi hao wanalipa kodi jamani. Hivi wewe fikiria kama wewe mwananchi huko barabara haijajengwa, alafu naambiwa kuna milioni 252 zimefanya nini? Hivi nyinyi mtapata kura kweli nyinyi? Watawaamini kweli? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Yaani ni kupanda fitina, fitina, fitina. Ushirikina mtaacha lini jamani? Sababu unajua dalili moja wapo ya umaskini ni majungu, fitina. Yaani ukikuta sehemu kuna fitina nyingi na majungu mengi na ushirikina lazima uwepo. Na hayo ni matokeo ya umaskini. Yaani sehemu ya umaskini dalili yake ni hivi vitu. Acheni hivyo vitu ndugu zanguni. Kama kuna jambo sensitive una taarifa nalo, tupe. Mwambie meya, kwenye halmashauri yako kuna hii jambo linaendelea. Nimemwambia mkurugenzi lakini sioni majibu anaochukua. Ukiona haelewi mfuate dasi. Hawezi kwenda kiongozi hajui, anakuwa taken by surprise alafu hana majibu. Kwa hiyo picha inatoka pale, serikali inaibiwa, mkuu wa wilaya alisema nini? Kwa sababu nilikuwa natafuta ile taarifa. Mkuu wangu wa wilaya akajibu, maskini mkuu wa wilaya mgeni. Kaenda kwenye mkutano hajui. Kumbe mtu ana ajenda ndani ya moyo wake, kuna wizi hata hasemi. Sasa labda kwa toa taarifa ili ndugu zangu waunde timu ya uchunguzi pale kwenye mkutano wa hadhara. Sasa jambo sio jambo jema, lakini ningefurahi sana kama ni taarifa sahihi ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Ifikapo saa 10 tuwajue walioiba hizo hela na hatua ziwe zimeshachukua. Huu mkoa sio wa kuiba. Tumeanza kujenga 2019 mkasaini mkataba. Nimekuja mwaka jana nimekuta bado mko kwenye msingi. Hapo mnatafutana tu mchawi. Nani kala hela? Nani mwizi? Mkandarasi huyu hafai. Mnunde tume ya kuchunguza. Haya, mmeunda tume ya kuchunguza mkagundua ule msingi unafaa. Yaani eti akia mama hii dunia na mambo ya ajabu. Yaani nyinyi mnampa mkandarasi mkataba wa kujenga msingi tu. Ulishawahi kuona wapi duniani? Alafu anayekuja kujenga tena jengo ni mtu mwingine structure. Anayekuja tena kuweka kioo ni mtu mwingine. Anayekuja kuweka plumbing ni mtu mwingine. Mtakamilisha kweli lini? Mkisha kuimaliza hilo jengo, jengo lenu lote linavuja. Lakini kwa nini mnafanya hivi utaratibu? Kwa utafiti wa kwangu ni kwamba kila mkandarasi mnayempa mnamtaka hela. Hata huyu aliyopo hapa ameombwa milioni 200 ili asainiwe mkataba wa kuendelea na ujenzi. Huyu hapa. 200 million. Na kawanyima. Sasa kila ripoti inakuja, unajua mshauri wa mradi, huyu amekiuka taratibu. Unajua huyu. Yaani jamani, hivi mna Mungu nyinyi? Hivi tutamaliza lini hili jengo?
Mimi nimesema lijengwe iwe ni usiku, acha tukosee lakini tumejenga, kuliko kukaa kila siku ni maneno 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 maneno. Tuna miradi jamani haikamiliki. Mpaka unajiuliza jamani, sasa hii miradi tunaombaje kula jamani na miradi isiyokamilika? Mheshimiwa diwani, tunaendaje kwa wananchi kuwaambia nichague tena wakati miradi haijafanya nini? Haijakamilika. Najisikia vibaya kwa sababu mimi nataka kuwa mtumishi mwenye alama jamani. Na natamani sana ninaowaongoza na nyinyi mtamani kuwa watumishi wa kuweka nini? Alama ni kitu utakao kuwa proud of. Yaani hata kama umeshindwa haujachaguliwa tena, ukikaa hivi wananchi wakikuona wanasema kwamba kwenye uongozi wako hii barabara ndio ilijengwa, kwenye uongozi wako hii kituo cha afya ndio kili, kwenye uongozi wako hii zahanati, kwenye uongozi wako hili soko, kwenye uongozi wako hii stendi. Sisi tuna miradi haikamiliki, alafu tunavutana mno. Waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio tunawategemea. Msikubali fedha za umma ziende kwenye mifuko ya wananchi wachache, walafi wala rushwa, na wananchi wakakosa maendeleo. Hilo ninaomba niliseme kwenu na niwasihi sana. Natamani muendelee kuongeza jitihada ya ukusanyaji wa nini? Mapato. Iko halmashauri. Sasa inawezekana tukawa tunalia hapa tunakosa barabara, tunakosa kujenga soko, tunahangaika na stendi, kumbe fedha zinachezewa kwenye mifumo tu, kuna wajanja wajanja. Ninawataka madiwani muwe wakali kama nyuki na msimuogope mtu, ili mradi tupate fedha ya kuleta maendeleo kwenye halmashauri zetu.
Wananchi wa Arusha tuliwahi kubahatika kuchagua kiongozi. Kiongozi huyu amekuwa ni mtu wa kutengeneza matatizo. Tulikuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha tuliyemchagua yule bwana, sababu tulimchagua kiongozi asiyejitambua. I repeat, narudia mbele ya macho yako kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee pia kukuomba msamaha hata kwa hilo ambalo ameenda kudhalilishwa msaidizi wako. Unajua Wamasai wanasema mzee hana mapafu, yaani we tayari ni mzee wa mkoa huu wa Arusha, umri mdogo, lakini wewe sasa ni baba. Utatupokea sisi vichaa, utatupokea wenye akili na wenye hekima, utatupokea. Na nikwambie, una Roho Mtakatifu. Jirani yako alikaa ujamaa, aliposikia unakuja amepita hapa, utafikiri amechomwa moto. Maana yake uongo na ukweli zinajitenga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi madiwani hapa, unajua wakati unazungumza hapa umesema Rais Samia ni kweli hana deni na sisi, hana, lakini tunakuhitaji. Yaani tunakuhitaji serious, tunakuhitaji kwa sababu tunataka mtu atakayetuonesha njia. Baraza hili limekwama kwa sababu ya mbunge. Mimi nataka niseme na ninalia rohoni kwa sababu ninajuta kumuunga mkono kichwa cha mwenda wazimu. Tunakuhitaji na mama aone, tunakutaka Arusha. Wewe ni mtoto wa Arusha mara mbili. Kwani wewe si umeoa Arusha? Wewe ni mkwe, unafanya kazi hapa kama punda kumheshimisha rais, lakini kuheshimisha hata na ukoo wako, kwamba wewe ni mtu wa majawabu, sio mtu wa majibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madiwani hao tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, kila kitu tunakwamishana, na huyo jamaa ana sumu chafu, watu tunaumia hapa hapa, anafanya kile kitu wasomi mnaita divide and rule. Wakati mwingine tumekwamisha maendeleo yetu sisi wenyewe kupitia mtu huyo huyo. Ogopa kiongozi asiyetaka vikao. Leo hapa tunakuja kujadili budget, mwenzetu atakwenda kujadili budget na waandishi wa habari huko barabarani. Sasa kwa nini tusipimwe akili? Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza la madiwani hili, sijui niseme nini, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umetuheshimisha Arusha. Mkoa huu umekuwa na wakuu wa mikoa wa aina nyingi.
Lakini kazi uliofanya kukutanisha watu, kufanya watu kwamba kukaa na viongozi ni jambo jema. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukipigwa simu unapokea ndugu yangu. Yule jamaa tunapiga simu hatuelewi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna wafanyakazi wa General Tyre wamenyimwa haki zao za msingi kabisa. Nimechukua kabrasha, wale watu hawana ajira sasa. Wametoa kabrasha kwa shilingi 50,000. Nikifikiri nampelekea mtu akwenda kufanyia kazi, kumbe nampelekea mtu anayekwenda kudampo lile file na kuona kwamba wale watu hawafai. Naomba wasaidie watu wa General Tyre. Kuna wafanyakazi wanadai hela zao nyingi. Matokeo yake yule bwana alichofanya akampeleka waziri mmoja kwamba eneo la General Tyre ligawanywe ifanywe tu ploti ploti. Hii nchi nitalinda mimi, utalinda wewe na wengine na wajao. Hii nchi sio ya mtu mmoja. Wewe kufahamiana na yule, wengine tunafahamiana na hao. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, General Tyre kuna wafanyakazi zaidi ya 3,000 wanadai haki zao. Na mimi ukiniruhusu nitaleta kabrasha lao na nitakuja na wakilishi wao ili waone kwamba Mungu wa Makonda yupo Arusha na atawatetea na watapata haki zao.
Mfalme yote ni yule mtu anatoka kwenye jamii ambayo ndogo sana, na hakunaga mfalme ambaye hakunaga mtu anakuwa mfalme yani kama rika akina mzee pale mheshimiwa, afu unasema huyu tunampa ufalme. Mfalme anaandaliwa, na sisi tunasikia, tunakaa na watu, watu wanasema zidi yako mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa namna unavyogusa watu. Sisi tunakaa na wananchi na wananchi wanazungumza mengi zidi yako. Watu wakisema, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako. Na tunasema sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tumepangiwa watu, lakini mimi siogopi. Nishakuwa mwenezi wa wilaya, ni Mungu kaniweka, nimekuwa diwani, ni Mungu kaniweka, na Mungu huyo atanirudisha hapa, na Mungu akinirudisha, napenda nikae pale au nikae hapa. Na umekaa hapa kama mheshimiwa mbunge, chukua hayo maneno, kaendelee kutafakari, wewe ni muombaji, na sisi tutabeba jina lako, tunapeleka madhabahuni. Mungu atakubeba. Asante sana.
Nikae na katibu wangu ambaye ni mkurugenzi, lakini pamoja na naibu meya na madiwani tuyafanyie kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baraza hili la mwaka wa 2020-2025 pamoja na changamoto zote, pamoja na fitna zote, pamoja na kuchimbiana mashimo kote, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikuhakikishie ni baraza ambalo limeweza kufanya miradi mikubwa na ya kimkakati ukilinganisha na mabaraza mengine yote yaliyopita. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, haijawahi kutokea baraza ikapandisha mapato ya ndani kwa zaidi ya 1%, lakini baraza hili imelifanya hilo. Tumepandisha mapato kutoka bilioni 22 mpaka bilioni 51. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni madiwani hawa pamoja na changamoto zote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Arusha ina shoti nyingi, Arusha ina fitna nyingi, Arusha ina kugandamizana. Imagine wewe ni diwani lakini kuna mtu anafanya kampeni ya udiwani kwenye kata yako. Imagine unakuja na mradi wa maendeleo lakini kiongozi mwingine anauhujumu. Imagine unapambana kutatua matatizo ya watu lakini kuna kiongozi mwingine ambaye yuko juu kidogo anasema acha nini na huyu. Lakini pamoja na yote haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni wasifu madiwani wenzangu, wamefanya kazi kubwa, na imani yangu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza umetuunganisha na waheshimiwa madiwani. Mimi naomba tupendane. Tukishindwa kupendana tuvumiliane ili tuvushane wote kwa pamoja. Imani yangu kubwa ni kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ikifika wakati wenyewe, naibu meya ameshafanya maombi hapa, Lubora ametoa maombi mpaka anataka kulia. Alipandisha na mdadi. Mimi nikuombea kwa Mungu, Mungu azidi kukupa maisha marefu, uzidi kubaki hapa Arusha, utuongoze kwa namna ambayo itampendeza Mungu, kwa sababu mwisho wa siku kiongozi pia anatoka kwa Mungu. Inawezekana kuna mtu anapanga safu, inawezekana kuna mtu anataka kuwachimbia wenzie mashimo, na mara nyingi madiwani mimi nawaambiaga, kama ni lazima uchimbe shimo, chimba shimo la kupa.
Na kama kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote ambaye anatamani nafasi ya ubunge, hakuna mtu anayekatazwa. Cha msingi tu asubiri wakati ufike, utaratibu utatangazwa Alafu aje uwanjani aone kama ngoma ya kitoto inakesha. Na sisi wengine kwa sababu tuna uzoefu na masuala ya siasa, wala hatuna wasiwasi wowote. Na ukiona mtu anaanza kutafuta madiwani, anawaambia eti anawatengeneza wamuombe kwamba agombee, kwa sababu madiwani wa nafasi yao wanaweza kumchagua tu mwenyekiti wa halmashauri au akamchagua meya, ila mbunge anachaguliwa na wajumbe pamoja na wananchi wa jimbo la Arusha mjini.
Kupendeza. Muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako. Na tunasema sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tumepangiwa watu, lakini mimi siogopi. Nishakuwa mwenezi wa wilaya, ni Mungu kaniweka, nimekuwa diwani, ni Mungu kaniweka, na Mungu huyo atanirudisha hapa, na Mungu akinirudisha, napenda nikae pale au nikae hapa. Na umekaa hapa kama mheshimiwa mbunge, chukua hayo maneno, kaendelee kutafakari. Wewe ni muombaji, na sisi tutabeba jina lako tunapeleka madhabahuni.
Jana tarehe 24 ya mwezi wa pili palikuwa na kikao maalum cha baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili bajeti ili kuweza kutekeleza masuala mbalimbali ya wananchi. Na kwa nafasi yangu kama mbunge pia ni mjumbe wa baraza la madiwani, niliweza kushiriki kwenye kikao kile. Mchumi wa jiji akaweza kuwasilisha bajeti ya baraza la madiwani na tukasikiza mapendekezo hayo, na mara baada ya hapo nililazimika kutoka kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine ya kijimbo, na hasa kuzingatia kwamba ajenda ya msingi ilikuwa imekamilika. Lakini baadaye nikaja kupata taarifa kwamba ndugu Paul Makonda aliweza kuhudhuria kikao hicho, na dalili zote zikaonyesha kwamba kuna watu wake ambao alikuwa amewatengeneza ili waweze kuzungumza hayo masuala ambayo yamezungumzwa. Na kimsingi mimi binafsi nimeona ni vizuri nikatoa ufafanuzi, kwa sababu katika hali ya kawaida mtakumbuka siku ya Jumamosi nilikuwa na ziara tarehe 22 kwenye kata ya Muriet kwenye mtaa wa Mashariki. Ni ziara ambayo imekwenda kuangalia kwa ujumla wake eneo ambalo tumelinunua kama serikali kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi. Na hilo eneo lilitusumbua kwa muda mrefu sana, kwa sababu wako baadhi ya watu ambao wanafahamika walikuwa wana njama za kutaka kuzidisha gharama za ununuzi wa eneo hilo, na walitaka linunuliwe kwa milioni 552. Na kwa ujumla wake, kwa sababu mimi nikiwa mwakilishi wa wananchi, kazi yangu ni kuwa jicho la wananchi, kulinda maslahi ya wananchi, tuliweza kusimama kidete kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali ikiwepo TAKUKURU pamoja na Tume ya Maadili kuhakikisha kwamba tunadhibiti na kuzuia wizi huo, kitu ambacho baadaye tulifanikiwa. Baada ya eneo kununuliwa kwa milioni 552 kwa eka 5, tuliweza kununua ekari 6 kwa milioni 300. Kwa hiyo utaona pale tumeweza kuokoa zaidi ya milioni 252 na eka moja ya ziada. Sasa kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamepanga dili la kuweza kupata hizo fedha kinyume cha utaratibu, kwa hali ya kawaida ya kibinadamu ni lazima wajisikie vibaya, lazima wachanganyikiwe na hawana namna yoyote ya kunifanya chochote. Kwa hiyo wakaona pengine fursa pekee waliokuwa nayo ni kumuita ndugu Paul Makonda kukaa nao pale na waweze kwa namna moja au nyingine kuweza kutoa kiu yao. Na wanajulikana watu hao ambao hawazidi watu watatu wanne ambao wamefanya jambo hilo. Kwa hiyo kwa ujumla wake nitoe tu rai kwa chama changu, lakini pia na kwa serikali kwamba mimi ndiyo mbunge ambaye niko madarakani, nawajibika kutekeleza wajibu wangu kama mbunge, na kama kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote ambaye anatamani nafasi ya ubunge, hakuna mtu anayekatazwa. Cha msingi tu asubiri wakati ufike, utaratibu utatangazwa, alafu aje uwanjani aone kama ngoma ya kitoto inakesha. Na sisi wengine kwa sababu tuna uzoefu na masuala ya siasa, wala hatuna wasiwasi wowote. Na ukiona mtu anaanza kutafuta madiwani, anawaambia eti anawatengeneza wamuombe kwamba agombee, kwa sababu madiwani wa nafasi yao wanaweza kumchagua tu mwenyekiti wa halmashauri au akamchagua meya, ila mbunge anachaguliwa na wajumbe pamoja na wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye yuko tayari, tunamkaribisha, kwa sababu sisi tuko imara, tumefanya kazi ya kutosha, tumelinda maslahi ya wananchi kwa kiwango cha kutosha, tumezungumza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan akaipokea na akaleta fursa nyingi kwenye jiji letu.
Tunajengewa uwanja wa mpira, barabara za lami zinajengwa Ndengo Sheraton, nenda kule Ola City. Tumejenga shule mpya za sekondari jiji la Arusha 5, tumejenga shule mpya za msingi jiji la Arusha 3, lakini na bado pia tuna mipango ya kuendelea kupeleka maendeleo mengi zaidi. Tumeendeleza barabara za Kijenge, Ngulelo, Boma Siala, ukienda kule kona ya Xelian, kwenye vituo vya afya tumepeleka vifaa mbalimbali, tumeboresha kituo cha kule Mkono kule Telat, tumeboresha hospitali yetu ya Mount Meru, ambayo yote hayo ni matunda ya kuwa na mbunge makini ambaye amekwenda bungeni, amejenga hoja, serikali ya Daktari Samia ikasikia na mwisho wa siku tukaona matunda yake. Kwa hiyo kuna watu wakiona kazi na kwenda, wananchi wanatukubali, kwa hiyo wanataka kutumia kivuli cha mamlaka yao kutaka kutuchafua na kuleta ajenda ambazo hazina kichwa wala miguu. Na kimsingi kwa kweli mimi sikuwa na mpango wote wa kutaka kujibu, kwa sababu unajua lazima ufike mahali uonyeshe tofauti ya mtu ambaye amekwenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya kubabaisha au shule yake ni ya mashaka. Sasa kwa sisi ambao tuna uhakika na shule zetu, kila jambo linapotokea tunahitaji kwa kweli kutafakari na kufikiria na kuangalia impact ya kila kinachofanyika. Ndio maana unapoona sasa kama kuna watu wazima wanakwenda kwenye vikao wanatoa mpaka machozi, lazima uelewe kwamba kuokoa milioni zaidi ya 200 sio jambo dogo. Kwa hiyo inawezekana mtu alikuwa ameshapanga, ningepata zile hela ningefanya 1 2 3 kwa maslahi yangu binafsi. Kitendo cha kukikosa, ukimwona analia, kwa sisi ambao tunafahamu hasara walioipata kwa kuokoa fedha zile, tunaona kabisa yale machozi yalikuwa yanastahili.